Ni kweli magari mawili yameuzwa, gari V8 aina ya V8 na gari moja ya Landcruizer Dopu. Hizo gari ziliuzwa bila kufuata utaratibu. Mali za halmashauri zinapotaka kuuzwa, lazima watu wa TAMESA waje watathmini hizo mali, au wale watu wanaokuja kuhakiki mali za halmashauri wahakiki hizo mali. Wakishahakiki hizo mali, tunapeleka kwenye vikao halali. Tukishapeleka kwenye vikao halali, vikao ndo vinaruhusu kwenda kuuza hayo magari. Sasa bahati mbaya sana gari moja lilishauzwa na likachukuliwa na alipo hapa. Sasa tumeamuru sisi kama madiwani lile gari linatakiwa lirejeshwe kwenye halmashauri yetu, alafu tufuate utaratibu. Lakini pia kuna gari na lingine ambalo ni VX limeuzwa shilingi milioni 8. Baada ya kuuzwa milioni 8 tumeletewa na maelezo kwamba huyo mtu kanunua hiyo gari kafuata taratibu, lakini si kweli hakufuata taratibu. Aliyompitishia hiyo gari ni mkurugenzi mtendaji ambaye alitakiwa aniletee mimi mwenyekiti, na mimi mwenyekiti nipeleke kwenye kamati ya fedha, na mwisho wa siku tuende kwenye baraza na kufuata tathmini. Sasa tathmini kwa sababu hazijatokea, na sisi tumeendelea kulizuia hiyo gari, na tunahitaji kuzungumza na katibu mkuu ili hili gari lisiondolewe na liendelee kuwa mali ya halmashauri.
Itakiwa kwanza kamati ya fedha na mipango ikubali, baadaye baraza lipitishe, baadaye itangazwe zabuni ya kuuza magari hayo, lakini utaratibu huo haukufanyika, umefanyika kinyemera. Sisi kama baraza tumekataa magari yasiondoke.
V8 imeuzwa kwa shilingi milioni 8. Lakini Landcruizer ninachokisikia imeuzwa kwa shilingi milioni 2,800,000. Kwa hiyo ni fedha za kugawa, yani ni kwamba mtu aliamua tu kugawa kwamba ngoja nigawe hili gari bila kushirikisha baraza la madiwani. Huwa mali za halmashauri zinapokuwa zimechoka, huwa tunafanya kitu kimoja kinachoitwa tathmini. Watu wa tathmini wanakuja wanatathmini mali za halmashauri na baadaye wanapeleka kwenye vikao, vikao vinaruhusu, tunaenda kwenye mnada. Sasa hizo taratibu zote hazikufuatwa. Kwanza magari haya yangeliuzwa kwa kufuata utaratibu wa mnada, inawezekana tungelipata fedha nyingi, kwa sababu hiyo V8 hata leo hii kuna mtu anasema anaweza kuinunua shilingi milioni 40, lakini imeuzwa milioni 8. Ile Landcruizer iliyouzwa milioni 2, kuna mtu anasema anaweza kuinunua milioni 20, imeuzwa kwa shilingi milioni 2,800,000. Kwa hiyo yale magari yangelitangazwa kwenye mnada, tungelipata fedha kama halmashauri na ingelitusaidia kuingiza mapato ya ndani na kununua magari mengine mapya. Uchunguzi bado tunaendelea nao, lakini tulichokibaini ni kwamba haya magari hayajauziwa na watumishi wa halmashauri. Ameuziwa mtumishi wa TAKUKURU ambaye ni mwanasheria wa TAKUKURU mkoa wa Geita. Kwa hiyo naye tunaweza kusema kwamba ametuhujumu kununua gari letu na amemshawishi mkurugenzi vibaya ili aweze kutuingizia halmashauri hasara.
Kuona halmashauri yetu inauza magari mawili bila madiwani kujua kwamba hizo gari hazikutangazwa kwamba labda zinauzwa, hata mkataba hatukujua, wala hakuna baraza lililoweza kukaa likaweza kuhitimisha kwamba hilo gari linauzwa, wala halikutangazwa kabisa. Yamechukuliwa magari mawili kinyemera nyemera tu bila sisi kukaa madiwani kuweza kutambua swala kama hilo. Tunaomba vyombo ambavyo vinahusika viweze kutusaidia kwanza, viweze kustopisha hata hayo magari, kama ikiwezekana ameshayachukua wayarudishe, waturudishie gari zetu. Hata sisi tulikuwa na uwezo wa kununua tukawasaidia hata watu vijijini wapo wenye hali ngumu sana. Tulikuwa na nafasi nzuri, kwa sababu kuna watu ambao tunasaidia watu wadogo wadogo, tuliweza kununua tu tukaweza kusaidia watu.
Kwa ujumla kile kitendo kinatakiwa kukemewa na kila mtu. Mimi kama diwani sijakifurahia, kwa sababu inasikitisha sana kuona kamati ya fedha magari yanauzwa haina taarifa. Mimi nimezoea kununua vitu vya halmashauri ambavyo vimechakaa, vitu chakavu vya halmashauri huwa kuna minada inatangazwa na watu wanakuja wananunua. Sasa sisi utaratibu uliotumika wa kununua haya magari, mimi mwenyewe sipati picha wala sina majibu.
Pamoja na malalamiko mengine, niseme tu kwamba kama TAKUKURU ikiwa ni ofisi ya umma, tunao wajibu kwa mujibu wa sheria kupokea malalamiko yote na tunao wajibu pia kuyafanyia kazi na kuwapatia mrejesho. Kwa jumla niseme tu kwamba tumeyapokea malalamiko hayo na tumetoa maelekezo ofisi yetu ya TAKUKURU wilaya ya Chato yafanyie kazi.